Roho ya mauti toka kwa binti huyu. Ng'oka, chia mwili wake. Hama, chia haraka. Huna mamlaka tena, huna mamlaka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mlete hiyo binti aliyevaa nguo ya bluu hapa. Mnajua kwenye tumbo lake mmeweka nini? Kwenye tumbo mmeweka nini? Kwenye tumbo mmeweka nini? Nataka mng'oe hicho mlichoweka kwenye tumbo haraka. Kwa nini mmefunga uzazi wake? Kwa nini mmefunga? Nyie ni kina nani? Nyie ni kina nani nauliza? Mnanitania? Nataka kufa. Nyie ni kina nani nauliza? Nataka kufa. Nauliza, mnataka kufa? Nataka kufa. Mko wangapi kwenye mwili wake? Kama wote. Haya, achieni haraka, nataka mumwachie sasa hivi. Ng'oke kwenye hilo tumbo lake. Ng'oka kwenye hilo tumbo haraka na upesi. Ng'oka kwenye hilo tumbo haraka na upesi. Njoo. Ng'oka kwenye hilo tumbo haraka na upesi. Ng'oka kwenye tumbo lake haraka. Natoka. Haya, haraka, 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 haraka. Kwisha habari yenu na msimsumbue tena. Wewe njoo. Sogea. Usimweke kwa na vitu sitaki usikie. Gundu kwenye maisha yake, nimwachie, nimwachie, nimwachie. Ehe, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu. Kuisha habari yako. Ehe, si mnabebaje hapo? Ndio penye subira. Ehe. Bwana Yesu, namweka mama huyu mikononi mwako. Unajua changamoto inayomsumbua. Jini gundu popote alipo, achie maisha yake, achie watoto wake. Yes, kwa jina la Yesu, achia mwili wake, achia mwili wake. Bwana Yesu, namweka binti yangu huyu, muonekanie na jini gundu kwenye maisha yake, achie mwili wake kwa mamlaka za jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tatamka tu hitaji lako na lipo jambo Yesu atafanya kwako. Bwana Yesu, namweka mikononi mwako. Jini gundu, achie mwili huu kwa mamlaka za jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, namweka binti yangu mikononi mwako. Jini gundu popote ulipo, achia maisha yake popote ulipo, achia kwa mamlaka za jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, namweka binti yangu mikononi mwako. Yes. Jini gundu popote ulipo, uliyeshikilia maisha yake, achia mwili wake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana Yesu, namweka binti yangu huyu mikononi mwako.
Popote aliposalia jini gundu katika maisha yake, achia mwili wake kwa mamlaka za jina la Yesu Kristo.
Hatumwachi.
Mnaachia nyie ni kina nani? Mnatoka, mmechukua nyota, mmeifungia wapi? Nyota mmeifungia wapi? Nyota mmepeleka wapi?
Makaburini.
Mmefukia makaburi, mnaiachia leo eh? Mnaachia nyota, nyota mnaiachia, nyota mnaiachia, nyota mnaiachia, mnaachia nyota, mnaachia nyota. Hamna mamlaka tena, hamna mamlaka tena. Uwezo wako Yesu kamfunike kijana wangu huyu kwa mamlaka za jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kunjua huyo mikono yake, huyu huyu huyu, kunjua hiyo mikono, ehe, kwa jina na mamlaka za Yesu Kristo. Jini gundu popote ulipo, toka kwenye mwili wake, toka kwenye maisha yake, popote ulipojifungia, huna mamlaka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka za jina la Yesu. Jini gundu unayetaka kuleta stroke, toka kwenye mwili. Hakuna stroke tena, hakuna stroke. Achia, achia, hakuna stroke, hakuna stroke tena. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia, haraka, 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 toka humo. Hakuna stroke tena. Achia familia yake, achia haraka, achia, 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 achia. Gundu popote ulipo, gundu popote ulipo, achia haraka, achia haraka. Huna mamlaka tena, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka tena, huna mamlaka. Ufalme wako umesagwa, umeteketeke pelesi kwa jina la Yesu Kristo, umeteketeke mene na pelesi, huna mamlaka tena. Ufalme wako umesagwa na usaga tikitiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, namuweka mwanangu huyu mikononi mwako.